Mimi naitwa Ismail Mohamed Ngulianga, mkazi wa Ilala, lakini shughuli zangu mimi ni mvuvi, nafanyia hapa pwani ya Kunduchi. Shughuli ya uvuvi mimi nimeanza toka mwaka na 85.
Mwaka 85. Je, kuna changamoto zipi ambazo kwenye shughuli ya uvuvi huku Kunduchi huwa unakutana nazo mara kwa mara?
Shughuli ya uvuvi toka nimeanza ufupi naijua vizuri na nimepitia katika nyendo mbalimbali, nyavu mbalimbali. Nimevua nyavu, nimezamia tu kutumia kukamata kama kamba, kuvua mshipi. Kwa hiyo shughuli nyingi, lakini sasa changamoto ni nyingi. Unaona? Changamoto nyingi na utatuzi wake wa changamoto mpaka sasa hivi imekuwa ni kitendawili. Kwa sababu wengi wanakuja kutuhoji, wanaondoka, wanapoondoka tunaona wanakuwa kimya, tunaona wanakuja kutuuliza matatizo yetu wavuvi, tunaongea, tunapoongea tuna nani, wanasema tutakuleta mrejesho, mrejesho hakuna, na kinachoendelea hakuna. Wanakuja watu wa mabenki kutakudanganya mambo ya mikopo, sijui nini, sijui tutamleteni maboti, lakini tofauti ile kuwepo, wanakuja kutuambia, lakini wanapoondoka hawaleti mrejesho wamekwama wapi, na watuambii kuwa kuna tatizo gani ambalo wanafanya sisi tusipate mrejesho. Hata mrejesho tu hatupati. Hili ndio tatizo kubwa la changamoto ile kwa nayo. Ina maana nataka tukataja tatizo letu, tunataja matatizo yetu, lakini kama tunamtajia yule anakuja kutudharau kwa sababu tunataja matatizo, akienda harudi au hakuna aliyefanikisha. Kwa sababu hapo kitaja wavuvi wote hapo unapowaona hapa, wamekuja watu wa benki, wamekuja watu sijui wa kuanzisha vikundi, wamekuja watu sijui wa kuanzisha wa jamaa wa jongoo, sijui wamekuja watu wa nani wa kufuga mabwawa samaki, lakini kuja wanakuja, lakini kurejesha, yani kule kilicholeta, wakipata huku tatizo, wakenda kule hawaji kutuambia kule kuna tatizo gani. Unaona, ndio mpaka sasa hivi tumekwama. Unaona, lakini changamoto ni nyingi, kwa sababu mpaka sasa vivuvi tunayotumia ni duni. Duni, maeneo yenyewe unaona duni na vivuvi duni vile vile. Kwa hiyo kuna wavuvi wameshirikiana, kama haya maboti tunayaona ya mtu mmoja labda ameshiriki, amewaita watu wanaweka vikundi wanavua, lakini watu wa mmoja mmoja hapa ndio wengi. Hao ndio matatizo matupu hao.
Sawa, na vitu gani ambavyo mnavitumia kwenye swala lenu la uvuvi? Yaani dhana zipi ambazo mnazitumia kwenye swala la kuvua samaki?
Zana za kuvua samaki ziko aina nyingi. Aina ya kwanza ni nyavu. Unaona? Ambazo kama hizi unaona za maboti makubwa na kuna nyavu zingine za maboti madogo. Unaona? La pili kuna wavuvi wa mshipi. Unaona? Ambao wanatumia kuvua wao ni mshipi tu. Lakini dhana kubwa kabisa inatumika hata maboti, yani maboti makubwa ya nyavu wanatumia boti na mashine. Na hao wengine wavuvi wa mshipi wanatumia vifaa vidogo na vitumbwi vidogo vidogo, ambavyo sasa hivi walihitajika angalau tusaidiwe angalau mashine. Unaona, lakini inashindikana. Kwa sababu gani? Wakija hapa wanakuja kutuambia mashine zitapatikana, lakini mchangie, si mfanya. Sasa mtu wenyewe kupata kwenye shilingi 5,000 unamwambia achangie, lakini juu ya hata wanayechanga wakienda katika kikundi chenyewe itafikia kinafifia. Kwa sababu gani? Hakuna aliyepata mfano hata mmoja. Tumefeli kabisa, yaani tumekata tamaa sasa hivi.
Sawa, ulikuwa na neno gani sasa la kuiomba serikali au ulikuwa na kitu gani cha kuizungumzia upande huu?
Upande wa yani kuhusu sisi wavuvi, kwa kuwa mambo mengi tumeambiwa na hatuna imani na serikali yetu. Nataka serikali kwanza ijitoe, unaona, kwa sisi wavuvi lile wanalotuambia yani iwe liendelevu, unaona, wasio wanatuambia alafu wakisharudi huku wananyamaza kimya, unaona, inaonekana kama labda wanaotumwa huku hawa labda sio wana wajanja fulani, labda kuna kitu wanakifanya, unaona, mbona hawarudi, unaona, au serikali yenyewe inakuwa wanalipuuza lile jambo. Sasa sisi bado tuna akili timamu, lakini umaskini wetu ndio unatufanya tusiwe na akili timamu. Kwa sababu leo tunavua holela, tunavua nini, kila mtu anachukua zana zake kwenda kuvua, kila kwa sababu gani? Umoja huwezi kutengenezwa sababu serikali yenyewe bado haijawa makini kwa wavuvi. Unaona? Wakija wanawajaribu tu wavuvi, wanaona kama watu ambao hawana elimu, kumbe kuna watu wana elimu zao. Unaona hapa labda wakulima watupu, watu wasiojielewa, kumbe watu wanajielewa. Lakini tatizo kubwa kati ya wavuvi na serikali hapa pana gap kubwa. Ili gap hili ndio linafanya ndio mpenyo unayepata watu kuutumia. Labda wanachukua pesa wakaja kufanya semina zao, zikisha pesa wanarudi zao, au kuna tatizo jingine. Lakini tatizo lipo katika gap ya serikali na wavuvi, ndio tatizo kubwa ndio hiyo.
Sawa, sisi tunataka utuachie neno lako la mwisho kabisa. Ulitaka kitu gani kifanyike?
La kwanza mimi sio nashauri. Kwanza sisi walitushauri tuunde vikundi kwa ajili ya kutupa mikopo midogo midogo, yani kuanzia mashine na maboti. Unaona fiber hizi ndogo ndogo.
Sisi tuliona la maana sana serikali mfikiria, lakini sisi tunasema ushauri wetu sisi mpaka tumeongea hilo sasa nafika hata mwezi wa 4, wa 5 au wa 6 au mpaka wa 7 hakuna kinachoendelea. Sasa sisi ushauri wetu kuwa serikali tunaiomba kama lile jambo walifanya kweli, unaona, kuwasaidia wavuvi kwa mfano mbalimbali, jongoo, watu wa nini, tunaomba serikali sisi bado jambo lile tunalo na wajue sio ile tuambie tunalifikiria. Unaona, ninachoomba lile jambo kifua ushauri wangu watufanyie kweli, na wasipofanya kweli basi hata mambo mengine wasije kutushauri, kwa sababu watu wache tunaendelea na kazi zetu. Sababu leo wanaweza kutuambia sijui leseni tunakata, unaona? Sijui baharini mvua kwa uangalifu tunavua, lakini watu wenyewe tufanya hivyo hatuwaoni. Ukiona hapo kuja kudai leseni, wakiondoka kwa heli. Unaona hakuna kinachoongezeka. Sasa sisi wavuvi nao sasa hivi ni hali ngumu, hali ya hewa hii. Unaona? Sio tofauti na zamani. Sasa hivi hali ya hewa ni ngumu sana. Hivi duni hizi, sio duni havifai sasa hivi. Watu wanapotea hata kama wanajua wao wamekaa huko, lakini watu wanapotea mara kwa mara kwa ajili ya hali ya hewa sio mzuri. Kwa hiyo sasa hivi serikali lazima isimame, unaona, isimame na wavuvi wawe karibu nao kwa ajili ya kutengeneza hizi kazi za kisasa. Sasa sio za zamani. Sasa hivi inabidi kisasa. Unaona?
Kuna kitu umekizungumza hapa, watu wanapotea.
Yeah.
Wanapotea kwa njia zipi?
Mazingira, hali ya hewa, kwa sababu vyombo niko navyo, kwa mfano unaweza kukutana mtu na kidudu kama hiki. Ukimkuta upepo huko, ina maana tayari hana huyu anasukuma tu huyu. Anatumia kifu cha mkono. Ina maana ukimkuta upepo unatoka pwani kwenda baharini, huyu hawezi kuja pwani tena. Anakwenda wapi? Kishafika mikondoni kule, kurudi huku inakuwa shida. Kwa sababu gani? Anazama. Akishazama huyu inafanyaje? Anapotea. Unaona? Kwa hiyo akishapotea, ina maana wewe si hata utafuatilia nini? Ndio kutafuta kwenyewe umetuletea fiber, lakini sasa unaweza kuta mafuta hakuna, si nini, mara hiki hakuna, siku analala. Siku ya pili ukimtafuta unauona mtumbwi mwenyewe haumuoni. Unaona? Ndio tatizo kubwa linakuja njoo hiyo.